Kuna watu wamesema pesa ni mfalme, money is the king, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba pesa inaweza kununua kitanda, lakini pesa haiwezi kununua usingizi. Pesa inaweza kukupeleka popote, lakini pesa haiwezi kukufikisha mbinguni. Je, nani ni mfalme na nani anatawala ulimwengu wote? Nataka nikuambie, kumekuwa na watu wakubwa ulimwenguni. Watu walidhania hawa wangedumu. Kulikuwa na mtu anaitwa Adolf Hitler. Yeye alikuwa mtu mkubwa ulimwenguni huu sana. Tena aliangamiza Wayahudi milioni 6. Hata ilisemekana aliteka dunia nzima kwa masaa, lakini mwishowe alijiua kwa kumeza dawa. Je, nani ni mkubwa na nani ni mfalme? Sio fedha, sio viongozi wa ulimwengu huu. Leo nakuuliza, nani ni mfalme kwa maisha yako? Je, ni mwanadamu ama ni Mungu? Leo somo letu ambao tumesomewa kwa Zaburi ni Zaburi ya 99. Zaburi ya 99 iliandikwa na Daudi. Daudi aliandika Zaburi ya kumfanya mfalme kutawala, kumwimbia yule mfalme ambaye anatawala. Yeye ni Mungu. Na sisi kama Waanglikana tunajua leo ni Jumapili baada ya kupaa. Mfalme wetu yeye alitawala na akarudi kukaa kitini cha enzi. Jina lake ni Yesu Kristo. Kama unapitia changamoto, nataka nikwambie mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anatawala. Kama unapitia kwa shida, hakuna yule ambaye anatawala. Yule ambaye anatawala, jina lake ni Yesu Kristo. Zaburi ya 99 iliimbwa kwa ajili ya mfalme ambaye anaishi na kutawala. Leo nataka kusema mfalme ni Bwana. Je, mfalme ana sifa gani? Leo nataka niangalie sifa tatu za mfalme. Jambo la kwanza, mfalme yeye ni muumbaji. He is the